Naam, hujambo na karibu moja kwa moja katika makala hii ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, na tufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Kuanzia sasa mpaka tamati utakuwa nami Hashim Ibwe, ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Na moja kwa moja tuanzie hapa nyumbani Tanzania, ambako baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wa mzunguko wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF dhidi ya KCCA, Mtibwa Sugar kesho Jumamosi watakuwa wenyeji wa KCCA ya Uganda katika mchezo wa marudiano utakaopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam saa 10 kamili jioni. Katika mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Kampala nchini Uganda, Mtibwa Sugar walifungwa mabao 3-0, na hivyo kwa wao wanahitaji kupata angalau ushindi wa magoli 4-0 ili waweze kusonga mbele. Kuelekea mchezo huo wa marudiano, makocha timu zote mbili wamejitokeza na kuweka wazi hisia zao kuelekea mchezo huo.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa marudiano na wenzetu wa KCCA. Tumepata siku 3-4 za kutrain vizuri ili kuangalia kupata matokeo. Tunatambua tuko nyuma kwa mabao 3 katika mchezo wa kwanza, kwa hiyo tuna kazi ngumu ya kurejesha. Kikubwa nimesema mechi ni ngumu, kwa hiyo lazima vijana wajitahidi kwa hali yote, kwa sababu kupata magoli 3 si kwa kusema tu hivi, lazima ujitolee na utambue na uwe makini katika dakika zote, kwa sababu hapo hapo unatakiwa usifungwe ili uendelee kupata zile goli ambazo kwa zinaweza kulinganisha na wao. Kwa hiyo kikubwa mechi ni ngumu, lazima watu wajitolee na wajitume zaidi katika dakika zote 90.
We prepared very well.
Tumejiandaa vizuri sana. Wametupokea vizuri, hatuna tatizo lolote. Hatuna majeruhi, tumefanya mazoezi jana na tupo tayari kwa changamoto iliyo mbele yetu ambayo haitakuwa rahisi. Tumefunga magoli 3, lakini tunakwenda kucheza mbali na nyumbani, hivyo ni faida kwa Mtibwa. Tumekuja hapa kujaribu kucheza soka chanya kwa maana ya kushinda na kuburudisha.
Kwa upande mwingine, kocha wa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys Oscar Mirambo amesema anafurahishwa kupangwa kundi moja na timu za Angola, Nigeria na Uganda katika michuano ijayo ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 17. Mirambo amesema hayo kwamba walitegemea kupangwa na timu 3 kati ya 7 walizofuzu nazo katika michuano hiyo iliyopangwa kufanyika nchini Aprili mwakani, huku wakitumia faida ya kuwafahamu baadhi ya wapinzani wao.
Tumefurahi na kufahamu kwamba ni timu gani ambazo tutakuwa nazo kwenye group moja. Angola tunawafahamu vizuri, more or less tumeshacheza nao michezo miwili mwaka huu, lakini pia kwenye season iliyopita ya AFCON tulikuwa nao kwenye tournament na tulicheza nao, kwa hiyo tunajua nini cha kutarajia kutokea kwa Angola. Uganda tunawafahamu, tulikuwa nao kwenye zonal qualifiers, pia sio timu ngeni, na kwa hivyo tunafahamu ni kitu gani ambacho tunapaswa kutarajia kutokea kwa wao. Timu ngeni ni Nigeria. Nigeria kwenye season iliyopita ya AFCON haikuwepo, hawakupata nafasi ya kushiriki kwenye AFCON ya Gaboni. Kwa hivyo tunaamini kwamba itakuwa ni timu nzuri kwa sababu kama kwenye season iliyopita hawakupata nafasi, very obvious walikuwa wanajipanga kuona kwamba wanaweza kupataje nafasi, and that's why wamekuwa mabingwa kwenye zoni ya kwao, na mwisho wa siku watakuwepo kwenye mashindano ya AFCON kwenye season ambayo inafuata ya mwaka 2019. Technical staff tuko very positive. Nini ambacho tunaweza kusema wakati wa sasa mpaka the time between now mpaka muda wa mashindano ndo wakati ambao unaweza kudetermine tutafanya vizuri kiasi gani. Kwa hiyo maandalizi ambayo tutayafanya kwenye huu wakati wa katikati ya sasa hivi mpaka wakati wa mashindano ndo hayo ambayo yatatufanya sisi tuishi kwenye matarajio kwanza ya timu, lakini pia matarajio ya Watanzania kwa ujumla wake.
Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kamati ya saa 72 imewafungia michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000 kila mmoja wachezaji Hassan Dilunga wa Simba na Nsa Job wa Lipuli FC. Wachezaji hao wamefungiwa kwa kosa la kuchelewa kutoka uwanjani kipindi cha mapumziko katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara uliozikutanisha Simba na Lipuli FC kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam uliomalizika mchezo ukimalizika kwa suluhu. Akizungumza jijini Dar es Salaam, kaimu mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania TPLB Ibrahim Mwayela amesema uamuzi huo umekuja baada ya kikao cha kamati hiyo, na kamati ya itaendelea kutoa adhabu kwa wachezaji na viongozi ambao wanavunja kanuni mbalimbali za ligi.
Yapo mambo mengi ambayo yameweza kujadiliwa katika kikao kile, na lililokuwa ambalo limeweza kuzungumziwa pia ni masuala ya vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa maana ya vinaashiria ishara za ushirikina.
Kwa maana zipo mechi ambazo zimechezwa kama kule Mbeya, Tanzania Prisons ilipokuwa inacheza na timu ya Yanga, ikaja ikajirudia tena katika mechi ya Kagera pamoja na Yanga, kwamba baadhi ya viongozi na washabiki wamekuwa wakifanya vile vitendo vinavyoashiria imani ya kishirikina, na kutokana na kanuni za uendeshaji wa ligi namba 43 inayozungumzia udhibiti wa klabu, klabu mara nyingi huwa ndio inapigwa faini ya kiasi cha shilingi 500,000. Na lilikuwepo swala lingine ambalo lilikuwa linakwenda sambamba na hilo kati ya mechi ile ya Lipuli pamoja na Simba iliyochezwa katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo wachezaji wale wawili waliokuwa wamefanya vile vitendo vya kugomea kwenda kwenye vile vyumba vya wachezaji, basi wameweza kupigwa kwanza kusimamishwa michezo mitatu pamoja na kupigwa faini ya 500,000 kwa kila mmoja, na wahusika wote kwa maana ya kwamba klabu pamoja na wahusika taarifa walishapelekewa kwenye vilabu vyao.
Wakati huo huo, Mwayela amesema swala la utovu wa nidhamu kwa beki wa Yanga Andrew Vincent alionekana kimpiga kichwa mwamuzi katika mchezo wa timu yake dhidi ya Prison limepelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi.
Kwa pamoja na mambo mengine ambayo yameweza kujadiliwa katika kikao kile, ni mambo ambayo yapo ambayo yametokea yanahusiana na utovu wa nidhamu, kwa maana ya kwamba mamlaka ya masaa 72 inaishia pale kupeleka kwenye vyombo husika. Kwa hiyo yale mambo ambayo yalikuwa yako zaidi yanahusiana na masuala ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo wapo baadhi ya wachezaji ambao wamepelekwa katika kamati hiyo ya nidhamu pamoja na baadhi ya viongozi pamoja na makocha. Kwa hiyo swala hilo pindi ambapo litakuwa limeamuliwa na kamati husika ya disciplinary, basi maamuzi yatatolewa na mtaweza kupata taarifa. Na baadhi ya wachezaji, mfano kuna Vincent Dante wa Yanga, nayo imekwenda kwenye hiyo kamati ya disciplinary, na wako baadhi ya makocha pamoja na viongozi. Basi kamati ile husika itapokuwa imekaa ya nidhamu, basi wanahabari mtakuwa taarifa nini ambacho kitakuwa kimeamuliwa.
Raundi ya tatu ya michezo ya kombe la shirikisho la Azam Sports msimu wa mwaka 2018-19 imeendelea kupigwa hii leo, ambako michezo mitano imechezwa kwenye viwanja tofauti tofauti, huku zikishuhudiwa timu kadhaa zikiweza kupata matokeo ambayo yamewapeleka katika michezo ambayo inafuata. Jijini Dar es Salaam ikipigwa michezo miwili, ambapo wakali wa Kinondoni KMC wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa penati 4-3 dhidi ya Tanzania Prisons baada ya mshindi kushindwa kupatikana ndani ya dakika 90 za mchezo. Haikuwa kazi rahisi kwa KMC, lakini pongezi za dhati zimekwenda kwa mlinda mlango Juma Kaseja aliyefanikiwa kufuta penati mbili za Tanzania Prisons.
Haya, Mutalemwa amepangua Juma Kaseja. Juma pangua Juma Kaseja.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Tumekuja kwa lengo la kupambana ili tuvuke hatua hii. Lakini unapofika kwenye hatua ya penati lazima mshindi apatikane. Na mikwaju ya penati imeamua KMC wapite. Tunawapongeza. Tunampongeza Kaseja, ni golikipa mzoefu sana. Ameweza kuichukua game tulikuwa tunaongoza sisi, lakini ndio matokeo ya mpira, lazima tukubali.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo na kuvuka kwenda raundi nyingine. Lakini nadhani mwalimu aliandaa timu vizuri. Mwalimu aliandaa timu vizuri ukitegemea wiki iliyoisha Prison walipoteza kwa 5-1 dhidi ya KMC. Kwa hiyo mwalimu alituambia mchezo utakuwa mgumu na tumekuja kukutana navyo alivyotuambia kambini ndio tulichokuja kukutana nacho uwanjani. Mechi ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwini.
Limbelila amepaza. KMC wanasonga mbele katika raundi ya 4 ya Azam Sports Federation Cup baada ya Innocent Limbe.
Kule mkoani Kilimanjaro, La Familia FC ya ligi daraja la tatu imefanikiwa kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Mawenzi FC Morogoro ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza.
Mimi nafurahi sana kwa kuivusha La Familia kwenye hatua 32 bora.
Ila tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu ndio anapanga kila kitu, sawa eh? Na maagizo yote mwalimu aliyotupa tumefanyia kazi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa timu ya daraja lenu, daraja ya tatu, ukifunga timu ya daraja la kwanza ni moja kati ya historia, lakini ungependa kukutana na timu za ligi kuu hapo mbele?
Ndio, ningependa kukutana na timu za ligi kuu. Mwenyewe pia nishawahi kucheza ligi kuu pia. Ndio, kwa hiyo nafurahi sana kucheza pia na timu za ligi kuu pia nafurahi sana.
Mara nyingi unatokea uwe serious na unachokifanya, lakini sisi hatukuwa serious, hatukuwa serious. Huwezi kuwa unashiriki tournament kubwa kama hii hapa, unawakusanya wachezaji siku moja kabla ya mashindano, unawabeba saa 5 za usiku, unawafikisha hapa saa 9, wanaingia moja kwa moja uwanjani.
Ratiba hukuijua mwalimu?
Eh?
Ratiba hukuijua?
Hatukuwa sisi, nasema sisi hatukuwa serious. Yaani sisi uongozi wa timu hakuwa serious na haya mashindano. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja tu kwa ajili ya kucheza basi ili tuonekane tumecheza, lakini hatukuwa serious. Otherwise mimi niwashukuru wachezaji wangu kwa namna ambavyo wamejitolea, namna ambavyo walivyocheza, performance walioonyesha. Tumedeserve kupoteza mchezo kwa sababu tumepata nafasi nyingi tumezipoteza, wenzetu wamepata nafasi moja wameshinda, lakini otherwise hatukujiandaa na mashindano.
Kwingineko, Coastal Union ya Tanga imepata ushindi wa mabao 4-1 katika mchezo wa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, wakifunga Changanyikeni ya Dar es Salaam katika mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Shuhuda akiwa ni ripota wetu Masud Lihenye.
Mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports umekamilika kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, kati ya timu ya Changanyikeni na Coastal Union akifanikiwa kushinda mchezo huu kwa magoli 4-1 dhidi ya Changanyikeni. Na baada ya dakika 90 kukamilika, tunapata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, watuambie namna gani ambavyo wamepokea matokeo haya.
Wenzetu kwanza wametushinda kwenye uzoefu kidogo, wamekuwa uzoefu pamoja nao pia wana vijana, wachezaji wao ni vijana, na mimi vile vile na wachezaji wangu vijana, kile wametuzidi kidogo kwa sababu wa ligi tayari washafika mpaka raundi ya kwanza ya mwisho hii, washapata sana uzoefu. Wametufungia kidogo uzoefu kwa sababu tumefungwa magoli karibu sisi mistake tu ya wachezaji wangu tu ndogo ndogo zile.
Mechi ilikuwa nzuri kwa sababu unajua mashindano ni mashindano, mashindano ni mashindano, vijana wanakuja kishindana, lakini mwisho wa yote tumepata matokeo ya goli 4. Pamoja na kushinda, ilikuwa ni mechi nzuri yenye ushindani. Niwasifie vijana Changanyikeni, bado vijana wadogo. Lakini ni watu ambao wanaonekana wana muendeleo, wakiendelea hivyo watakuwa na muendeleo mzuri. Lakini yote kwa yote ilikuwa ni mechi yenye ushindani, vijana wameonyesha ushindani wao, lakini mwisho wa yote sisi tumepata matokeo.
Baada ya matokeo haya, Coastal Union anafanikiwa kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya 32 bora, na timu ya Changanyikeni wao wanaondoshwa katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, kwenye mchezo mwingine wa Azam Sports Federation Cup uliopigwa hii leo umepigwa mkoani Iringa ambako timu ya soka ya Mufindi United walikuwa wamewaalika Alliance FC. Timu hiyo inafahamika kama Iringa United imeondolewa moja kwa moja katika michuano hiyo kwa jumla ya magoli 3-1, na wakisonga mbele kwenye michuano hii ubingwa wake wataiwakilisha nchi katika michuano ya shirikisho mwakani.
Mchezo huo uliopigwa majira ya saa 10 jioni katika dimba la Samora na Mufindi United kushindwa kufurukuta kwa Alliance na kukubali kutupwa nje baada ya kupokea kichapo cha magoli 3-0. Kocha wa Mufindi United na Alliance wakazungumzia hali ya mchezo ilivyokuwa, huku kila mmoja akionyesha kuridhishwa na matokeo.
Mchezo ulikuwa mzuri, mechi ilikuwa nzuri, makosa madogo ambayo vijana wangu wameyafanya wameadhibiwa kulingana na experience ya timu waliokutana nayo, lakini otherwise tunaona timu ina makosa machache, tutaenda kuyarekebisha. Na mimi tumepoteza kwenye FA, hatujapoteza kwenye ligi, tutarudi kwenye ligi kuweza kujipanga kwa ajili ya kuendelea kutafuta pointi 3.
Mchezo ulikuwa ni mgumu kwetu, na hasa ukizingatia kwamba tumefika jana usiku, kwa hiyo uchovu ulikuwa ni mkubwa, na lakini vile vile na wapinzani wetu ni wazuri, hasa ni vijana ambao wana damu changa, walikuwa wanatumika vizuri, lakini sisi tumeweza kuwashinda kutokana na uzoefu tulionao na mbinu ambazo tulikuwa tumeingia nazo katika mchezo wetu wa leo.
Katika kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika mechi zingine za ligi, Mufindi United kesho wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya kuikabili Njombe Mji Disemba 29. Kutoka katika dimba hili la Samora mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam Sports.
Mchezo wa mwisho hii leo, maafande wa timu ya Mighty Elephant ya mjini Songea nao wameibuka kidedea kwa kuifunga Ruvu Shooting kwa penalti 6-5 katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup uliopigwa kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Awali timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1. Mariam Songoro ana taarifa zaidi kutoka hapo.
Afande wa timu ya Mat Elephant kutoka mjini Songea leo wameibuka kidedea baada ya kutoa sare ya 1-1 mchezo uliochezwa leo uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani na baadaye kupigwa mikwaju ya penalti 8. Ruvu Shooting wamekosa penalti 3 na Mat Elephant wamekosa penalti 2 na kuwafanya waibuke ushindi wa mabao 6 ya mkwaju wa penalti. Akizungumza na Azam Sports, kocha wa Ruvu Shooting Abdul Mutik Haji Kidu anaelezea jinsi mchezo ulivyokuwa.
Ilikuwa nzuri, tumepambana, kwa bahati mbaya tumetolewa kwa penalti. Ilikuwa si matarajio yetu, lakini ndio bahati mbaya penalti hazina bwana, kwa hiyo tumetolewa kwa penalti.
Francis Samate ni kocha wa timu ya Mat Elephant, hakuwa nyuma yetu kamera ya Azam Sports. Amejitamba kwa kujisifia jinsi kikosi chake na wachezaji wake walivyokuwa wamepikwa vizuri, ndio siri ya ushindi wa leo.
Game ilikuwa mzuri, vijana wangu walifuata maagizo ambayo nilikuwa nimewapa kwamba tuwe tunashambulia na kujilinda, shambulia na kujilinda, ndio kilichotusaidia sana kwa game hii, na wapinzani wetu walitudharau, ndio maana wameanguka.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Naam, huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani na mimi ni Hashim Ibwe. Naam, tumerejea tena moja kwa moja katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Michuano ya mpira wa kikapu ya Mtaka Taifa Cup imeendelea hii leo kwa michezo miwili kwa timu za wanaume ili kuwapata washindi wa nafasi ya tano na kuendelea, huku timu za wanawake zilizofika zote kutoka Dar es Salaam nazo zikicheza ili kuhamasisha mchezo huo kwa wanawake. Taarifa zaidi anayo Rehema Evans.
Wachezaji wa timu za wanawake kutoka mkoani Dar es Salaam wameeleza kusikitishwa na kitendo cha timu za wanawake kutoka mikoa mingine kutoshiriki mashindano hayo, hali iliyowalazimu kushindana wao kwa wao.
Shindano si mabaya kwa upande wa wanaume, lakini kwa wasichana si mazuri kabisa, kwa sababu kuna timu moja tu ambayo imeleta, yani kuna mkoa mmoja ambayo imeleta timu ya wasichana ambayo ndio Dar sisi wenyewe. Mwamko kwa wasichana ni mdogo na unavunjisha moyo hasa katika timu za mikoani.
Wakizungumza baada ya mchezo wao kati ya timu ya Dar City na Dream Team, huku Dream Team ikijinyakulia pointi 66 dhidi ya 64 za Dar City, wachezaji hao wameomba viongozi ngazi ya mkoa kuona umuhimu wa kuhamasisha mchezo wa basket kwa wanawake.
Ningependa kushauri uongozi kutoka mikoa mbalimbali. Kwa mfano kama sisi mkoa wa Dar es Salaam viongozi wetu wametuhamasisha wasichana, ndio maana tumeshiriki katika mashindano haya. Basi ningependa hata mikoa mingine wawahamasishe wasichana, wawape kipaumbele, waone kwamba wasichana pia nao wanaweza, ili waweze kushiriki katika mashindano haya.
Kwa upande wa timu za wanaume, mchezo wa kwanza ulikuwa baina ya Mara na Singida, Mara ikipata pointi 75 kwa 55, huku Tanga ikiendeleza ubabe dhidi ya Simiyu kwa pointi 116 kwa 55. Fainali ni hapo kesho majira ya saa 10 baina ya Mwanza na Dar es Salaam, zikitanguliwa na mechi ya kumsaka mshindi wa tatu baina ya Arusha na Shinyanga. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Uongozi wa timu ya usalama ya mkoani Manyara inayoshiriki ligi daraja la pili Tanzania Bara umetamba kupata alama 6 muhimu katika michezo miwili tofauti watakayoipiga na timu ya Ihefu na Tukuyu Stars huko mkoani Mbeya mwishoni mwa mwaka huu. Kubwa zaidi, wamejinadi kuwa watashinda michezo hiyo miwili muhimu kutokana na kujiimarisha kwenye kipindi kifupi cha usajili kilichopita, na tayari wamerekebisha mapungufu yaliyokuwepo kikosini hapo awali. Helen Kawiche ana undani zaidi akiwa amefanya mazungumzo na katibu wa timu sambamba na afisa habari wa timu hiyo.
Sisi kama utawala au kama uongozi tumeona ni mafanikio makubwa yaliyofanywa na walimu. Wamejitahidi kwa kadri walivyoweza kuleta wachezaji wenye talent na wenye nia ya kuleta mafanikio ya mpira hapa Manyara. Kwa hiyo tunatarajia tufanye vizuri kwenye mechi zinazofuata ambazo ni za ligi kuanzia tarehe 29 tunapocheza na Ihefu na tarehe 5 tutakapocheza na Tukuyu Stars. Kwa hiyo nikianza kwa maandalizi tu ya safari, kama uongozi tumeshaandaa, tumeshajua kabisa gari litakalo kwenda ni gari gani, tumeshajua tutaspendi kiasi gani. Kwa kifupi, yani tumeshaweka maandalizi vizuri ya kujua kwamba timu itasafirije, itaondoka hapa lini, itakwenda wapi na tutakaa kwa muda gani.
Tumesajili wachezaji wenye vipawa vya hali ya juu sana. Tumesajili wachezaji ambao wanacheza mpira ambao unauona kabisa mpira unachezwa uwanjani. Kwa hivyo ni uhakikishio na Manyara kwamba mechi zijazo tunakwenda Mbeya kwenda kucheza na Ihefu tarehe 29 mwezi huu.
Niwahakikishie kwamba tuna uhakika wa ushindi. Tunakwenda kushinda ile mechi kwa ajili ya kurejesha matumaini makubwa kwa Wanamanyara kwamba tutakuwa na timu mwakani ya kwenda daraja la kwanza.
Kutoka katika uwanja wa Sabasaba mkoani Njombe, michuano ya makundi ya ligi ya mkoa imeendelea huku wadau wa soka na wachezaji wakielezea namna michezo hiyo itakavyokuwa na tija kwa maendeleo ya soka la Njombe, kama ambavyo anaripoti Emmanuel Kalemba.
Licha ya wachezaji kuwatupia lawama waamuzi wanaokuwa wakichezesha, lakini bado wanakiri kuwepo kwa michezo hii kunatoa fursa kwa wao kufikia nafasi wanazotarajia kama tu watakuwa na mipango endelevu. Mchezo huu umezikutanisha timu ya Livingstone kutoka wilayani Ludewa na wenyeji timu ya Kibena Chai ambao wameibuka washindi kwa magoli 2-0.
Mashindano ni mazuri, lakini bado changamoto ndogo ndogo kama marefa, lakini bado timu asilimia kubwa hizo nyingi zinakuwa hazijajipanga.
Tunashukuru chama cha mkoa wamefanya fair, japo kulikuwa kuna malalamiko, lakini malalamiko kwa marefari ni ya kibinadamu. Kwa hiyo tunawashukuru pia. Kwa hiyo tunawaombea wakaze hivyo hivyo, wajitahidi kwenye sita bora, kituo kiwe kizuri na kusiwepo na malalamiko yote kwa timu.
Katibu wa chama cha soka mkoani Njombe Vincent Majiri anaelezea mwenendo wa soka mkoani hapa.
Hivi kuna improvement kubwa sana. Kwanza ukianza kwenye upande wa kanuni zetu, kuna baadhi ya vilabu vimeanza kuzifuata. Hata ukienda kwenye pre-match meeting ambako tunaangalia sana vifaa na vitu kama hivyo, unaona kuna improvement kubwa.
Kwa sasa timu za mkoa zilizopo katika makundi zinaendelea kushindana ili kuwapata vinara watakaokuwa wawakilishi katika ngazi zinazofuata. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Timu ya Mashujaa FC iliyopo ligi daraja la kwanza mkoani Kigoma, katika kipindi kifupi cha usajili kilichomalizika imefanikiwa kusajili wachezaji 6 huku ikiachana na wachezaji wake 11. Timu hiyo imeweka wazi furaha yao ya kupangwa kucheza na Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, kama ambavyo inafahamisha zaidi taarifa ya Jacob Ruvilo.
Nyinyi mnakimbia kwenye koni zenu, au sio? Au wanabaki pale pale, sawa? Ndio. Alezi.
Huyo ni kocha wa timu ya Mashujaa FC wakiwa hapa Kigoma ambako wanaendelea na maandalizi mazito dhidi ya Simba Sport Club katika kombe la Azam Federation Cup. Lakini pia wanashiriki ligi daraja la kwanza ili kuona kama wanaweza wakapanda ligi kuu na kutoa mkoa wa Kigoma katika kimasomaso cha zaidi ya miaka 15 wakiwa hawana timu ya ligi kuu. Lakini katika mahojiano na wachezaji, kocha kwa maana ya benchi la ufundi na uongozi, nikaanza na katibu wa timu hii kujua je, wamefanya usajili wote katika kipindi hiki kifupi cha usajili?
Ni kweli tumeondoa watu wengi tu kama 11 na tumesajili wachezaji 6. Nafasi ambayo tumesajili goalkeeper ambayo tumetoa goalkeeper, tumesajili sentafu, tumesajili midfield zote mbili na forward.
Mkiwa Burundi ambako mmechukua kombe mkapata taarifa za tarehe 26 kupambana na Simba Sports Club. Kwanza tu mkapokeaje taarifa hizo za kupambana na Simba?
Tulipokea kawaida, ijapokuwa timu ni Simba tunaheshimu, ni timu kubwa na ni wakilishi wetu wa Tanzania kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni timu kubwa, timu nzuri, tunaheshimu.
Mnajipa nafasi gani?
Sisi tunapambana, tunaweza tukawashinda, maana mwaka jana juzi na pia Green Warriors walitoa Simba. Na sisi tunaweza tukafunga vile vile Green Warriors na ni wale Simba. Tunajua kama Simba watatudharau, na watudharau sisi nafasi tutaitumia. Na Green Warriors walikuwa daraja la pili waliwafunga, sisi tulikuwa daraja la kwanza. Kwa nini sisi tusiwafunge Simba?
Tuliposikia tunapambana na Simba, kwa kweli tulifurahi, maana itatupa challenge fulani ambapo kuelekea kwenye mechi zetu zingine za ligi.
Mimi ni Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Wadau wa soka waliopo ndani na nje ya mkoa wa Rukwa wameombwa kuichangia timu ya Laela FC ili iweze kusafiri kwenda mkoani Iringa kucheza na Lipuli FC katika mashindano ya michezo ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Sami Kisika na undani zaidi.
Katibu wa chama cha soka mkoani Rukwa Rurefa Kanyiki Nsokoro amesema kuwa timu hiyo ina ukata mkubwa wa fedha na kufanyika kwa safari yao ya kuelekea mkoani Iringa kunategemea sana jitihada za wadau kuinusuru timu hiyo ambayo ndio wawakilishi pekee wa mkoa wa Rukwa.
Kutokana na ukata na nini, mpaka hivi sasa nimepiga simu, walikuwa wananipigia kwamba Iringa wataendaje, kwa sababu TFF bado hawajatumia fedha kuanzia ile pesa ya nani, ile pesa waliocheza hapa na walicheza na Mitumba hawajatumiwa fedha, kwa hiyo wana ukata wa fedha kwa jumla.
Hata hivyo, wapenzi wa soka mkoani Rukwa wamewataka Laela FC kupambana hadi tone la mwisho ili waweze kushinda mchezo huo.
Timu yetu iko daraja la chini, lakini timu ya Lipuli iko daraja la juu, iko Premier League. Lakini na imani kwamba wakijitahidi, vijana wakajituma vizuri, wanaweza wakatoka na matokeo mazuri tu.
Ni
Wanalipuli ni wadogo wadogo, kwa sababu timu yangu Laela tangu inaanza mwanzo mpaka mwisho mpaka hivi sasa imefika hapa, wamejipanga vyema kabisa. Kwa hiyo hatuogopi. Kama mdau, nimeona timu yangu naiamini.
Laela FC wamefanikiwa kuingia katika hatua hiyo ya mzunguko wa tatu wa mashindano hayo baada ya kuwaondosha ndugu zao wa Mitumba FC ya mjini Sumbawanga katika mzunguko wa pili. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Mtazamaji, niendelee kukukumbusha kwamba unaweza kufuatilia na kupata vipindi mbalimbali ndani ya Azam App ambayo inapatikana ndani ya Google Play Store sambamba na App Store, na unaweza kufuatilia vipindi kama Morning Trumpet, Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, habari pamoja na MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi ni Hashim Ibwe, nikutakia usiku mwema na uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Kwaheri na usiku mwema.